Na ukiangalia kesi ambazo zipo katika ustawi wa jamii zinazohusiana na dhulma ambazo wafanyakazi wanafanyiwa ni nyingi, lakini inasemekana kesi ambazo hazijaripotiwa ni nyingi zaidi. Umezungumzia upande wa wanaume. Upande wa wanaume, yani wamerudisha ile hali ya utumwa wa zamani. Zamani wakati enzi za utumwa, inafahamika katika historia, mtu akisoma msichana ambaye anakuwa ni mtumwa anakuwa ni kama mke wa ngapi sijui wa mume pale ndani. Yani mwanamume anaweza, yule tajiri yake anaweza kumwingilia wakati wote anayotaka yeye, na yule binti anaelewa hicho kitu. Zama tulizonazo watu wamerudisha utumwa mamboleo. Wanaume wamekuwa wanawachukulia mabinti hawa kama ni sehemu yao ya kukidhia matamanio, kwa sababu tu ya yuko chini yake, anamlipa mshahara, ana shida, na anaweza kumwambia nitakuongezea mshahara unaopewa mara mbili. Sasa hii zote ni dhulma za kijamii zinazofanyika, ni ukatili unaofanyika ambao kusema kweli unakwenda kinyume kabisa na ujumbe aliokuja nao Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuwa yeye ni rehma kwa walimwengu, na Mtume aliishi vipi na watu wake na watu wa familia zake na wafanyakazi waliokuwemo mule ndani. Kwa hiyo kuna mambo mengi ya ukatili ambayo yanafanyika. Ukiangalia kuna kesi nyingi sisi tunazipata. Labda nichukue mnasaba huu katika kipindi hichi kuzungumza, sipendi kutaja nchi, lakini kuna baadhi ya nchi ambazo wanafaidika na wafanyakazi kutoka katika baadhi ya nchi za Kiafrika, nchi za Mashariki ya Kati. Kweli saa nyingine tunapigiwa simu na wasichana wa kazi katika zile nchi, hatujui ukweli wanaoyazungumza, lakini mara nyingi namba zetu zinakuwepo, saa nyingine kwenye radio, saa nyingine kwenye televisheni zinaonyeshwa. Kwa hiyo unapigiwa simu, mtu anakuambia mimi ni msichana wa kazi, niko katika nchi fulani ambaye iko Mashariki ya Kati. Anakuhadithia muamala ambao anafanyiwa, unashindwa kuamini kabisa kwamba ile nchi ni ya Waislamu. Yani hakuna msaada anaopata, yani unyama anaofanyiwa ndani huwezi kulinganisha, unaweza kusema ni unyama alikuwa akifanyiwa watumwa katika siku za nyuma au zaidi ya pale.
Au zaidi ya.
Mtu anafichwa, anawekwa ndani, hatoki nje, anafanyishwa kazi, amenyang'anywa hati zake za kusafiria na dokumenti zake zote, hamjui mtu yoyote, haruhusiwi kuwasiliana na mtu yoyote, yani hata simu anaipiga mtu anaiba. Sasa hebu niambie, wewe unamfanya mtoto wa mtu ambaye amezaliwa na kama ni mwanamke amezaliwa na mwanamke mwenzako, amebebwa miezi 9 katika tumbo, amepatiwa uchungu, basi ni shida tu ya kimaisha imemfanya aje kwako afanye kazi. Leo unamfanya kuliko unamtendea kuliko unavyomfanyia paka au mbwa pale nyumbani kwako. Haya ni makosa ambayo yanafanywa na ndugu zetu Waislamu, na hii ni dalili kwamba hatupati kiigizo kizuri kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba alikuwa ni rahma kwa walimwengu. Ndugu zangu, hawa ni viumbe ambao kama anavyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, yeyote miongoni mwenu ambaye atajaliwa kuwa na wasaidizi, basi hawa wasaidizi ni ndugu zenu. Walisheni mnachokula, wavisheni mnachovaa, wasaidieni katika kazi zenu. Hadithi sahihi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa tafsiri yake, au kama qala Nabii sallallahu alaihi wasallam. Maswahaba walichukulia hadithi hii kivitendo. Abdurrahman ibn Auf baada ya kusikia hadithi hii, kwanza aliwaachia watumwa wake wote huru, lakini pili akawaajiri. Sasa akawa wanafanya kazi kwa kipato. Lakini tatu, inasemekana ulikuwa ukienda katika shughuli za Abdurrahman ibn Auf huwezi kujua ni nani Abdurrahman ibn Auf, ni nani mfanyakazi. Yani hata uniform alizowashonea naye alikuwa akivaa hizo hizo, kwa maana anafuata kivitendo hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wavisheni mnachovaa. Pamoja na kuwa haiko hivyo, lakini alipenda ajikurubishe zaidi kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuitekeleza hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na ukiangalia maeneo mengi ambayo masahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam walikuwa na wahudumu wao, utashangaa. Huyu hapa Umar ibn al-Khattab alikuwa ni amiri al-mu'minin, kiongozi wa Waislamu. Siku anakwenda katika ufunguzi wa mji wa Al-Quds, anakwenda kukabidhiwa funguo, alikwenda na mhudumu wake ambaye atamsaidia njiani katika shughuli mbalimbali. Bahati mbaya alipofika njiani, farasi wa Umar ibn al-Khattab akafa. Safari ni ndefu, ikabidi Umar ashirikiane na mfanyakazi wake katika farasi. Umar akamwambia, ewe kijana, huyu farasi ni kiumbe kama sisi, Tukimpanda wote wawili atachoka. Tukisema tutembee wote watatu, sisi tutachoka. Iliyobakia ni kwamba wewe mpande mpaka kilomita kadhaa, shuka, tunatembea wote kwa miguu. Baada ya muda mimi nampanda, tunampa farasi nafasi ya kupumzika. Baada ya muda na mimi nampanda mpaka tunafika Baitul Maqdis. Angalia kwanza huruma kwa wanyama tu na kwa mfanyakazi. Ingekuwa sasa hivi ingekuwaje? Bosi angepanda juu ya farasi, kijana angevuta farasi, yani mpaka wafike, asingepata lifti ya aina yote. Lakini Umar kutokana nilikuwa ni mwanafunzi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, alitambua umuhimu wa huyu ni mwanadamu, anachoka na anastahiki haki sawa. Sasa cha kufurahisha zaidi ni kwamba wamefika sasa katika mipaka ya mji wa Baitul Maqdis, katika mji wa Al-Quds, Palestine. Waislamu wanawasubiri, wanaelewa kwamba leo anaingia kiongozi wa umma na msafara wake. Wako katika mipaka. Bahati nzuri au mbaya, mwenye zamu ya kupanda farasi alikuwa ni kijana wa kazi. Kwa hiyo ikabidi kijana wa kazi apande farasi, Umar ashike amvute ile farasi. Kwa hiyo kama vile bosi amekaa juu, kwa sababu ni zamu yake. Umar akasema hebu shuka bwana, mimi naingia sasa hivi katika mamlaka yangu.
Shaingia maeneo yangu.
Naam. Watu wanampokea, wanashangaa, wanamkuta kijana wa kazi juu ya farasi, wanafikiria yule ndio Umar, huyo aliyoko chini ndio mfanyakazi kutokana na vumbi, lakini ukweli ni kwamba yule aliyoko juu ni mfanyakazi, aliyoko chini ni Umar. Anaingia, wanampokea. Sasa huu ni mfano